Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Somo ninalofundisha linaitwa maombi ya uponyaji. Kwa leo ninapoanza somo la maombi ya uponyaji, andiko letu la kwanza ni Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi ule mstari wa 22. Biblia inasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo. Akasema, nileteni, lakini maji yake hayafai na nchi yake huzaa mapoza. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea, akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi umo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa kufa wala kuzaa mapoza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena. Sema amen. Ndugu zangu wapendwa, tunapoongelea uponyaji, uponyaji umegawanyika sehemu kuu tatu. Kuna uponyaji wa kiroho, kuna uponyaji wa kimwili na kuna uponyaji wa kiuchumi. Hivyo tunapoendelea na maombi ama tunapoenda mbele za Bwana, tunataka Mungu atuponye maeneo yote, kiroho tuponywe, kimwili tuponywe na kiuchumi tuponywe. Watu hawa wa mjini, Biblia inasema watu wa mjini hawa ni watu wa mji wa Yeriko. Kwa huo mji unaotaja ni mji wa Yeriko. Haya hapa tunaiona Yeriko, watu wa Yeriko wanamwendea mtu wa Mungu Nabii Elisha apate kuwaombea juu ya nchi yao, juu ya nchi yao na juu ya chemichemi za maji yao ambazo zilikuwa zimepooza pooza. Nchi ya Yeriko ama mji wa Yeriko upo katika nchi ya Israeli ya leo. Kwa wale wasomaji wa Biblia, kitabu cha Yoshua sura ya 6, Yeriko ilaaniwa. Lakini laana ile aliyokuwa ametamka Yoshua Anakuja kuibatilisha mtu wa Mungu aitwaye Elisha. Leo kienda katika mji wa Yeriko, kuna mambo mengi ya kihistoria. Jambo la kwanza lililoko Yeriko ni mlima wa majaribu, Luka sura ya 4, mahali ambako Yesu alifanya maombi siku 40. Biblia inasema akaongozwa na Roho nyikani. Eneo aliloenda Yesu ni eneo la mlima ulioko eneo la Yeriko. Mji wa Yeriko. Kitu kingine cha kibiblia ni haya maji, kisima cha maji ambayo mtu wa Mungu Elisha aliyaponya. Kwa kienda Israeli, na tunatarajia mwezi wa 7 kwenda, tutakwenda kuona kisima cha maji ambayo Elisha aliyaponya. Lakini mji wa Yeriko una chemichemi za maji 1000. Chemichemi za maji 1000. Kwa watu wa Yeriko, kwenye bonde la Yeriko lote ni bonde la kilimo, kwa sababu wana maji, ni mji ambao una chemichemi. Kwa wanalima sana matunda ya Yeriko, zabibu za Yeriko, pale pana rutuba tangu kuumbwa kwake. Sema amina. Kwa kienda Israeli unafika Yeriko. Lakini kwa wale wasomaji wa Biblia, ukienda katika mji wa Yeriko kuna mkuyu wa Zakayo. Yule Zakayo mtu mfupi aliyetaka kumuona Yesu ni wa namna gani, lakini kwa sababu ya ufupi wake akaenda akapanda mti wa mkuyu. Ule mti wa mkuyu mpaka leo umetunzwa. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Hivyo ni vitu vya kihistoria ambavyo viko ndani ya mji huu. Tuendelee na somo sasa. Haleluya. Nasema haleluya. Bwana anataka kutuponya. Watu hawa wa mjini wanamwendea mtumishi wa Mungu, wanamwambia, Baba, hapa tukaapo ni pazuri, lakini pana walakini. Maisha yetu hayaendi kwa sababu kila tunacholima, kila tunachofuga, kila tunachozalisha kinazaa mapoza. Kwa mwezi wa 4 huu ambao tuko ndani mwake, wewe na mimi lazima tusimame tumuombe Mungu, tuyakatae mapoza poza na kufa kufa kusiwe kwenye maisha yetu. Kumbukumbu la Torati 7:15. Bwana anasema hatakuondolea magonjwa yote. Anasema na Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Narudia, Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala atatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo. Maana yake unafahamu yako magonjwa, yako maradhi mbalimbali, Mungu anasema hayo magonjwa atayatia juu yako. Kwa tunapoomba uponyaji, tunaomba Bwana hatuondolee roho ya magonjwa, roho ya udhaifu, roho ya kutokuendelea, roho ya mikwamo, roho ya kuzoofishwa iondoke. Kwa maombi yetu ya mwezi wa 4, yabebe maisha yako, yabebe maisha yako, yabebe uzao wako, yabebe uchumi wako. Siku ya Alhamisi tarehe 7 ni siku ya Karume Day. Tutakuwa na kongamano hapa la maombi ya siku moja, sawa sawa na Yeremia sura ile ya 9 mstari wa 17 hadi 21. Anasema, fikirini, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini nyinyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje Mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi waje na wafanye haraka kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikika toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Kwa maana mauti imewapandia madirishani mwenu, imeingia majumbani mwenu, ipate kukatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka wanawake waombolezao. Maana yake hawa ni waombaji, waje waombe kwa ajili ya uzao wao, ili Bwana hauponye na kuwaondolea roho za mauti. Uzao wetu lazima uombewe, uzao wetu lazima uponywe. Lakini tunapoomba kwa ajili ya uzao, Mungu anafanya nini? Unapotoka nyumbani mwako ukaombea watoto wako uponyaji, Mungu anafanya nini? Tunataka tujifunze kwa watu wa Mungu, wanawake waombolezao, watu wa Mungu wanaomba. Kwa kongamano hili la maombi linataka kuleta uponyaji juu ya uzao. Bwana anasema mauti imepanda madirishani mwenu. Maana yake hii ni roho ya uharibifu, inanyemelea kuingia Yerusalemu, inanyemelea kuingia kwa watoto wetu. Lakini tutakapoomba mbele za Bwana, Mungu ataweka ukuta, uharibifu hautaingia. Zekaria 2:5. Bwana anasema nami nitakuwa ukuta wa moto kukuzingira wewe na watoto wako. Bwana atakulinda wewe na uzao wako, kwa sababu uzao wako umeuleta mbele za Bwana. Tunapoomba uponyaji kwa ajili ya uzao, Mungu anafanya nini? Jambo la pili, Mungu anauwekea ukingo, power of protection. Bwana anauzingira uzao wako, usipatwe na mabaya, usipatwe na maangamizi, usipatwe na mauti, kwa sababu kuna mtu kaomba. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 10, ukingo. Shetani wakati anapeleka mauti kwenye familia ya Ayubu alishindwa kuingia, akamwambia Bwana, Ayubu hakuchi bure, bali wewe umemwingia ukingo, bali wewe umemwekea ukingo, umemzingira pande zote, tukijaribu kuingia tunashindwa. Unapokuwa unasomesha watoto, wanahitaji ukingo wa kimungu kwenye masomo yao, ili mabaya yasiwapate wanapotoka, wanapoingia. Mungu anasema mabaya hayatawapata, sawasawa na Zaburi 91:10-12. Jambo la tatu, tunapoomba kwa ajili ya uzao kunatokea nini? Bwana hataufanya uzao wako kuwa heshima. Hataufanya uzao wako kuwa heshima mbele ya watu. Usiache uzao wako ukaenda kwa kuzagazaga. Kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ile ya 4 mstari wa 9 hadi wa 11. Bwana anasema Yabes Alikuwa ni mtu mwenye heshima, japo alizaliwa na mama ambaye alifikiria mwanaye atakuwa ni mtoto wa huzuni. Kama unataka uzao wako uwe heshima, usiwe na huzuni, njoo mbele za Bwana. Unapokuja ukaomba, unapokuja tukaomba kwa ajili ya uzao, Mungu ataufanya uzao wako kuwa heshima mbele ya mataifa. Tunaona Mwanzo 49, Yakobo anaita wanaye, anasema wanangu njoni, ingawa tuko Misri, ingawa tuko Misri, lakini njoni niwaambie atakayowapata siku za mbele. Anaweka mikono juu ya watoto wake, anawatamkia baraka za mbele. Na wewe fungulia watoto wako baraka za mbele ndani mwa maombi, watakuwa heshima. Leo inawezekana na watoto wadogo hujagundua matatizo yao, subiri wakue. Na ili wakue wawe heshima, lazima waweke mikononi mwa Mungu. Kwa siku ya tarehe 7 mwezi wa 4, Karume Day, tunashughulika nayo. Unapoombea uzao, unapoombea uzao, unapoombea uzao, Mungu anaufanya kuwa heshima. Jambo la 4, unapoombea uzao, Mungu anaufanya uzao wako kuwa na urithi. Zaburi 2:8 anasema uniombe nami nitakupa mataifa, nami nitakupa falme kuwa urithi wako. Ukitaka watoto wako warithi mali, warithi juu ya nchi, warithi uchumi, lazima uwape urithi kwa kuwatamkia. Yakobo wakati anakufa hakuwa na uwanja. Yakobo wakati anakufa hakuwa na uwanja wa aina yoyote, alikuwa na baraka ndani ya neno, akatamka juu ya watoto. Akawaambia, bila shaka Bwana Mungu wa Ibrahimu atakuja kuwachukueni. Kizazi cha 4 cha kina Musa Mungu alikichukua. Wanarudishwa kwenda Kanaani, mahali ambapo miaka 400 imepita, hawana ardhi, hawana nyumba. Leo nenda Israeli, imebarikiwa kwa sababu kuna mtu mmoja aliomba baraka juu ya watoto wake. Leo inawezekana wewe hujajenga, bahati mbaya. Inawezekana wewe una mali, bahati mbaya. Lakini leo bahati nzuri ulionayo, unalo neno. Nasema unalo neno. Mithali 18:20-21, tumbo la mtu litajazwa maneno ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Maana yake unapotamka yale maneno kwa watoto wako, waambie wanangu, mimi sikujenga, waambie wanangu, sikununua uwanja, lakini nyinyi mtajenga, nyinyi mtamiliki miji na vijiji. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Watamkie ndani mwa maombi. Lakini ukinyamaza, watawaambia baba yenu hakujenga nanyi hamtajenga. Hapana, ya baba yamepita. Haleluya. Lakini jambo la sita, tukiomba kwa ajili ya uzao kutatokea nini? Bwana ataachilia nguvu ya kupata utajiri, heshima na ustawi juu ya uzao wako. Kuna nguvu. Kama kuna nguvu ya kufukarisha, kuna nguvu ya kutajirisha. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa kwanza hadi wa 18. Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako. Utajenga nyumba nzuri, wewe na watoto wako mtakaa. Lakini baada ya hapo anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Sio kila aliyezaliwa kwenye utajiri amebaki na utajiri. Wako waliofilisika. Kwa tunapoombea uzao, kuna mambo ya kimungu atayafanya.
Unatarajia Alhamisi, we baba, we mama, pamoja na uzao wako tujihuzunishe mbele za Bwana. Ni siku yetu ya kufunga ili tufungue yale ambayo yalifungwa katika ulimwengu wa roho. Hakika tutamuona Bwana. Maombi ya uponyaji haya yaponye watoto wetu, yaponye watoto wetu, yaponye watoto wetu, yaponye sisi wenyewe, yaponye na mali zetu. Siku ya leo tunapomuomba Mungu kwa habari ya uponyaji wa miili yetu, wa roho zetu, wa uchumi wetu, yako mambo kadha wa kadha, yako mambo kadha wa kadha inabidi tuyazingatie. Yale mambo tutakapoyazingatia yatatufanya sisi tusiwe wazurulaji, bali tuwe watu wa Mungu ambao tunatengeneza faida, ambao hatutengenezi hasara kwenye maisha yetu. Leo nibaki kwenye neno hili. Watu hawa mjini wakamwendea mtu wa Mungu, shida yao waponywe. Na ibada ya leo, kwa sababu ni ibada ya maombi na maombezi, nataka nitangaze kwamba Yesu mponyaji yuko hapa. Wale ambao mnatembea katika hali ya magonjwa, Bwana siku ya leo anakwenda kuondolea magonjwa, anakwenda kuondolea magonjwa, anakwenda kuondolea magonjwa yasiwe katikati yako. Maana yake popote ambako kuna magonjwa, kwa jina la Yesu hayo magonjwa leo yaondoke. Unaumwa, umesumbuka. Kitabu cha Kutoka 23 ule mstari wa 24 na 25, 25 26, anasema Bwana atayabarikia maji yako, atakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Na saa hii na majira haya, wale ambao mna magonjwa, natangaza Yesu Kristo anakwenda kuondolea hayo magonjwa. Pokea uzima na uwe mzima kwa jina la Yesu. Wale ambao mmeteswa, wale ambao mmeumwa, Isaya 53, Isaya 53, Isaya 53:4-5. Hakika Kristo Yesu ameyachukua masikitiko yetu, amechukua huzuni zetu, na kwa kupigwa kwake mimi na wewe leo tunapona. Baada ya kutubia dhambi na kuziacha, Bwana anakwenda kupa mambo matano kama ifuatayo. Ukisoma kitabu cha Zaburi ile 103 mstari wa 3 hadi ule wa 5, anasema akusamee maovu yako yote. Kwa sababu umekubali kutubu, Bwana leo akusamee maovu yako yote. Nasema Bwana akusamee maovu yako yote. Baada ya msamaha, anasema Bwana akuponya magonjwa yako yote. Jambo la tatu, Bwana anakomboa uhai wako na kaburi. Nasema Bwana anakomboa uhai wako na kaburi. Kristo Yesu amekufa msalabani ili wewe uliyeandikiwa kufa usife, Na jioni ya leo natangaza, mliotembea kwenye uvuli wa mauti leo mnakwenda kuinuliwa. Kama kuna watu walikuandikia kifo, mimi leo natamka uzima juu yako. Kama kuna watu walikuandikia msiba, leo mimi natamka uzima juu yako. Hosea 13:14, nitakukomboa na nguvu za mauti. Kuna watu wanatembea na kifo, kila wanachokifanya kinakufa. Kwenye biashara wanakufa, wanabeba mimba zinatoka, maisha yao ni ya kufa kufa. Leo Yesu mkombozi hawe juu yako, mama, baba, usife bali upokee uzima kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la nne anasema akushibisha mema. Kuna watu tangu Januari tunaingia mwezi huu wa nne hujaona mema. Natangaza mwezi wa nne kuna mema yako. Bwana akushibishe mema. Bwana akushibishe mema. Bwana akupe mali. Bwana akupe utajiri, ukale mema ya nchi. Jambo la tano, Mungu akupe maisha marefu. Kama kuna watu walisema wewe hautazeeka, leo natangaza utapata umri mkamilifu, miaka 70 mpaka 80, ukiwa na nguvu zaidi 120. Pokea kwa jina la Yesu. Nini tufanye? Watu hawa mjini hawakuridhika. Walienda kwa mtu wa Mungu wakaomba maombi. Leo tunaitisha maombi. Waka ambao hawako tayari kuomba. Tumetangaza kufunga kwa habari ya kujinyenyekeza. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 13 hadi wa 16 anasema, nikizifunga mbingu kusiwe na mvua, nikileta magonjwa, nikileta njaa, nikileta shida juu ya watu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, watafunga, wataomba, wataacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitawaponya. Jioni ya leo yuko mponyaji, muite ataitika. Yeremia 33:3, niite. Kwa tunapokwenda kuomba, yako mambo 7 lazima uyachukue. Andika mambo 7 tunapoomba uponyaji. Mambo 7. Mambo 7 ambaye yatafanya Mungu akuangalie na akuponye. Jambo la kwanza, mlilie Mungu kwa ajili ya uponyaji. Zaburi 107 mstari wa 13 na wa 14, wakamlilia Bwana katika shida zao, naye akawaitikia. Aliwatoa katika uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Kwa wewe unayetaka kupona, usijifanye VIP. Piga magoti mbele za Bwana, umwambie Bwana, niko hapa, naomba uniponye. Jambo la pili, ili Mungu akuponye. Ili Mungu akuponye. Jambo la pili, ili Mungu akuponye, mgeukie yeye, mtazame yeye, mtumaini yeye, hakika Mungu atakuponya. Usiwageukie wanadamu, usigeukie vitu vya kusaidia ili upone. Mungu mponyaji, yeye anasema mimi ni Mungu nikuponyaye. Isaya 38 mstari wa kwanza hadi wa 6. Siku hizo mfalme Hezekia aliugua, akawa kwenye hatari ya kufa. Isaya huyu akawa anategemea nabii atamwombea. Biblia inasema nabii Isaya alipofika kwa mtumishi wake mfalme wa nchi Hezekia, Bwana akamwambia, huyu usimwombee, mwambie atengeneze mambo ya nyumbani mwake.
Maana kufa anakwenda kufa. Mtu wa Mungu aliposikia kufa akashtuka. Biblia inasema akajigeuza, akaacha kuangalia nabii, akaacha kuangalia mafuta, akaacha kuangalia maji, akageuka akamwangalia Bwana asiyeshindwa na jambo lolote. Jioni ya leo, wao mwana wa Mungu, acha kuangalia wanadamu, acha kuangalia wanadamu. Leo geuka muangalie Yesu aliyebeba shida zako, aliyebeba magonjwa yako, aliyepigwa kwa ajili yako. Yeye ajuaye sikitiko, leo atakuondolea magonjwa endapo utamwangalia. Mfalme Hezekia alipogeuka, Bwana akamgeukia, Bwana akamwangalia, Bwana akamponya. Akamwambia Isaya, nenda rudi, kamwambie mfalme, nimeyasikia maombi yake. Mama, leo Bwana yasikie maombi yako. Bwana asikie maombi yako. Rambili akasema, kamwambie nimeyaona machozi yake. Usilie wakati wa msiba. Wakati wa kulilia afya yako ni leo. Kuna watu hawawezi kulilia wagonjwa wao. Kimtu akifa mpaka wanaruka mikono, mpaka wanarusha mikono, wengine atamani kujitupa kwenye kaburi. Lia sasa, usilie kwenye msiba. Machozi yaliyochelewa hayasaidii. Wakati mgonjwa anaumwa, tulie, tutoe machozi, tuomboleze, tumwambie Bwana, hapa kuna mauti, tunaikataa mauti, tunaikataa mauti, tunaikataa mauti, tunaikataa mauti, tunakataa msiba, tunakataa kulala kitandani. Omba mgonjwa atoke kitandani. Nataka nisikie amina yenye nguvu. Jambo la tatu, ili Mungu akuponye, usikate tamaa. Inawezekana umeumwa sana, miaka inaenda, umewekewa mikono mpaka na miguu, hujapona. Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Yesu anakwenda Yerusalemu. Pale Yerusalemu kuna matao matano, na ndani ya matao matano Biblia inasema kuna jamii kubwa ya wagonjwa. Yesu anaingia pale, kamkuta mgonjwa kakaa miaka 38 anaumwa. Yule mgonjwa anasubiria mtu atakayembeba na kumtumbukiza kwenye kisima cha maji ya uponyaji apate kupona. Yesu anakwenda Yerusalemu. Pale Yerusalemu ndiko nyumbani kwa Mariam, mama yake Yesu alipokuwa anazaliwa. Pale nyumbani kwao ndipo ilikuwepo matao matano na jamii kubwa ya wagonjwa. Kwa wale tutakaoenda Israeli na mahali pale tutaingia, iko nyumba ya Mariam. Mahali pale mama yake alikuwa anaitwa Anna. Kule chini ukishuka kuna nyumba yao iko ndani, lakini juu ni kanisa Katoliki limejengwa. Tunashuka ngazi kwenda kuiona nyumba. Mpe Bwana makofi. Biblia inaeleza mahali pale jamii kubwa ya wagonjwa. Unaweza ukawa umezunguka kila hospitali, umezunguka kila hospitali, umekwenda mpaka kwa waganga wa kienyeji hujapona. Leo natangaza uponyaji wako upo kwa jina la Yesu. Yesu akamuona mgonjwa, Biblia inasema akamhurumia, kwa sababu amekuwa hivyo siku nyingi. Na jioni ya leo Bwana akuhurumie. Nasema jioni ya leo Bwana akuhurumie. Narudia, jioni ya leo Bwana akuhurumie. Nasema jioni ya leo Bwana akuhurumie. Wewe uliyezunguka na magonjwa sasa yatosha. Nataka nisikie amina kwenye mwenye imani. Huyu mgonjwa akaambiwa beba godoro.
Akanyanyuka akabeba godoro. Biblia inasema siku ile ilikuwa ni siku ya Sabato. Siku ya Sabato Wayahudi hawafanyi kazi, lakini Mungu wa mbinguni siku ya Sabato anafanya kazi. Sema amina kwa jina la Yesu. Wakamkamata yule mgonjwa, yuko mtaani amebeba godoro. Wewe unaenda wapi na godoro? Akasema aliyeniambia, aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Mama, baba, leo jitwike godoro lako uende. Acha kusikiliza maneno ya watu, mtazame Yesu aliyeangikwa juu, yeye ndiye mponyaji. Beba godoro lako, nenda zako sasa. Ondoka kwenye magonjwa, ondoka kwenye shida. Ukimwangalia yeye, yeye anaweza. Acha kukata tamaa kwa sababu watu wamekuambia ugonjwa ulionao hauponi. Yesu ni mponyaji wa magonjwa yote. Hata ugonjwa wako uko miongoni mwa magonjwa ambayo Yesu anayaponya. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Usikate tamaa. Jambo la nne, na kwenda haraka haraka, ili Mungu akuponye, ili Bwana akuponye, lazima uwe na imani thabiti. Imani thabiti, imani isiyo yumba yumba, imani isiyo chepuka chepuka. Imani thabiti katika Mungu huleta uponyaji. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 10. Wakati wana wa Israeli wanavuka kwenda katika nchi ya ahadi, umeahidiwa kupona, umeahidiwa kuinuliwa, unaenda kwenye nchi ya ahadi, promised land. Umekuja kanisani unaitafuta nchi ya ahadi. Biblia inasema wakafika bahari ya Shamu, nyuma yao wakaona maadui wanawafuata. Wana wa Israeli walipogeuka nyuma wakaona maadui. Lakini wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, Mungu aliwaambia, naweka malaika mbele yenu awatangulie. Wanaacha kuangalia malaika, wanaangalia adui. Ukitaka Mungu akuponye, remain in your focus. Usibadili mtazamo. Bwana anasema malaika anakutangulia, hajaambiwa adui anakutangulia. Wakati malaika anaendelea kwenda mbele, wao wanageuka nyuma. Imani inayeyuka. Watu wao wakaanza kulia. Watu wao wanamwambia Musa, geuka nyuma. Musa akasema mimi sigeuki. Akasema mimi sigeuki. Akawaambia wana wa Israeli, msiogope, simameni imara, mkauone wokovu wa Mungu ulio pamoja nanyi. Hao Misri mnaowaona nyuma yenu hamtawaona tena. Nami natangaza jioni ya leo, potelea mbali wachawi wanakufuata, potelea mbali waganga wanakufuata, potelea mbali wapiga ramli wanakufuata. Leo nataka nikwambie, waliokufuata hutawaona tena, waliokuroga hutawaona tena, waliokutupia mikosi hutawaona tena, walioziba njia yako hutawaona tena. Bwana Yesu anakwenda kupigania. Simama kwa imani, tembea kwa imani, ishi kwa imani. Tunayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Kama una nguvu, sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema wanakwenda.
Musa, Bwana akamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Akasema nina fimbo. Fimbo hiyo, fimbo hiyo leo iko mahali hapa, ni msalaba wa Bwana. Neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi mtupu, sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Akamwambia nyosha fimbo yako, na jioni ya leo uko msalaba wa Yesu unanyoshwa juu yako, kwa kupigwa kwake wewe upokee uzima. Tembea na Yesu, tembea na Yesu wa msalaba, sio Yesu wa kwenye bakuli, sio Yesu wa kwenye sufuria, sio Yesu wa kwenye vitambaa. Yesu wa msalaba leo yupo hapa anaponya. Biblia inasema Yesu anaponya. Musa akagawanya ile bahari, wana wa Israeli wakapata njia. Na jioni ya leo mwezi wa 4 naiona njia. Njia ya baraka naiona. Njia ya kanisa naiona. Njia ya utajiri wako naiona. Njia ya ndoa yako naiona. Njia ya ndoa yako naiona. Njia ya afya yako naiona. Walikuwekea kauzibe, leo Bwana anaachia njia. Ili njia ifunguke ni imani. Jambo la tano, ili Mungu akuponye, mikono yako usishushe. Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 hadi wa 16. Wakati wana wa Israeli wanasafiri wanaelekea katika nchi ya ahadi, wakakutana njiani na road block, vizuizi. Wakafika eneo moja linaitwa Refidimu. Refidimu iko nchi ya Misri. Ukitoka Mara unaenda Elimu, ukitoka Elimu unakwenda Refidimu, baada ya Refidimu ndo unafika mlima Sinai. Mara na Elimu ni Kutoka sura ya 15. Mara kuna visima vya maji. Yale maji yalikuwa machungu, Bwana akayaponya. Visima vile vitatu mpaka leo bado vipo. Ukienda Elimu kuna mitende 70 na chemichemi 12 za maji. Mitende 70 inawakilisha nafsi 70 za wana wa Israeli walioingia Misri, Kutoka sura ya kwanza. Yakobo alikuwa na watoto 12, visima 12, chemichemi. Wakazaliana wakaja 70, ndio walioingia Misri kipindi cha Yusufu. Kwa Bwana anawakumbusha hapa, mliingia wa 12, mlizaliwa 12, mkaja 70, leo mnatoka maarufu. Mpigie Bwana makofi anayetuongeza na kutuzidisha. Wanafika Refidimu, wanakutana na kizuizi. Maana yake kwenye maisha yako ya imani utakutana na vizuizi. Ili Mungu akuponye, akuvushe na vizuizi, lazima mikono yako iinuliwe. Kutoka 17 mstari wa 8 hadi wa 16. Mstari wa 11, Musa alipoinua mikono, Israeli walishinda. Mama, inua mikono. Dada, inua mikono. Kuinua mikono maana yake ni kuomba. Unainua mikono yako mbele za Bwana, unaomba. Tumuinulie Bwana mikono. Tunapoinua mikono maana yake tunainua maombi, tunainua familia, tunainua watoto, tunainua afya, tunainua ndoa. Mungu mponyaji anashuka, anaponya. Aliyeinuliwa kainuliwa na aliyeshushwa kashushwa. Bwana asifiwe. Jambo la sita, si ndio? Sita. Ili Mungu akuponye, kisha omba, ukainua mikono, muinulie sadaka. Sadaka inambeba mtoa sadaka mbele za Mungu, inabeba haja yake, inabeba magonjwa yake, inabeba shida zake, inabeba tabu zake. Anapotoa sadaka madhabahuni, ametoa na shida zake. Zaburi 20 mstari wa 3 na wa 4 anasema Bwana azikumbuke sadaka zako. Unaumwa, Bebesha magonjwa kwenye hiyo sadaka. Njoo mtwishe Yesu kupitia sadaka. Bwana hazikumbuke sadaka zako, hazitakabali dhabihu zako, akujalie haja ya moyo wako. Kwa haja ya moyo wako itajulikana mbele za Bwana kupitia sadaka yako. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 mstari 28 na 29. Haleluya. Anasema mpeni Bwana Mungu utukufu enyi jamaa za watu. Mpeni Bwana Mungu utukufu enyi jamaa za watu. Leteni sadaka mje mbele zake. Kumbe wanaomwendea Mungu wasimwendee mikono mitupu. Waende na sadaka zao, waende na shukrani zao, waende na malimbuko yao, waende na nadhiri zao, waende na sadaka zao. Mungu apokeaye sadaka atawaponya. Waebrania 11 mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka, ingawa amekufa bado sadaka zake zingali zikinena. Sadaka zako ziko wapi? Sadaka za watoto ziko wapi? Sadaka za biashara yako iko wapi? Maana yake unapoitolea biashara yako sadaka, Mungu anaiponya. Mithali 3:9-10. Mheshimu Mungu kwa malimbuko, kwa sadaka, kwa malimbuko yako, kwa malimbuko yako ndipo gara zako zitakapo ponywa na kujazwa. Azitazaa mapoza, azitazaa kufa kufa. Ezekieli 30, Ezekieli 44:30 anasema unapotoa malimbuko, maana yake unakalisha baraka ya Mungu kwenye kazi zako za mikono. Bwana asifiwe. Kwa sadaka ni ya muhimu. Maombi yako yaambatanishwe na sadaka. Hoja zako, haja zako ziwe ndani ya sadaka. Ndani ya sadaka Mungu anashuka, anaponya. Utasoma Biblia, wangapi waliweka sadaka na Mungu akawasaidia. Nenda kitabu cha Mwanzo sura ya 8. Unamwona Nuhu alipoweka sadaka, Mungu akasema sitagharikisha tena. Na Yesu anasema sadaka zako zilipo ndipo na roho yako itakapokuwepo. Jambo la saba la mwisho, ili Mungu akuponye, ili Mungu akuponye, mshukuru Mungu. Andika hayo mambo saba, yaandike. Ili Mungu akuponye, mshukuru. Zaburi ile ya 50 mstari wa 23 anasema atoaye dhabihu za kushukuru, huyo ndiye anayenitukuza, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Watu wengi hawana shukrani kwa ajili ya uhai ulionao, hawashukuru. Kila anayesimama kushukuru, nilikuwa nimelazwa pale Muhimbili ama Bugando Mwanza ama KCMC Moshi, nashukuru Mungu nimekaa miezi mitatu nimepona. Sawa. Lakini unaonaje we ambaye haujalazwa leo kamwambia Mungu, ninashukuru sijalazwa Muhimbili, sijalazwa KCMC, sijalazwa Mwananyamala, sijalazwa Bugando, Mungu wangu nakushukuru kwa afya hii. Mshukuru Mungu. Pia anayeshukuru anasema nimekoswakoswa na ajali, daradara iliyumba, nikasema Yesu, ikatulia. Unaonaje humshukuru Mungu wewe ambaye Mungu ameweka kituo chake cha ulinzi, anakulinda mchana, anakulinda asubuhi, anakupa usingizi. Wewe mtu wake Mungu, hakuna kuumwa, hakuna kuugua. Unasubiri ugue ndipo ushukuru? Nani aliyetudanganya kwamba kushukuru Mungu ni baada ya matukio? Uhai nilionao, uhai nilionao, uhai ulionao ni shukurani. Umeolewa, una mume, mshukuru Mungu. Umeoa, una mke, mshukuru Mungu. Umeenda leba, umejifungua bila matatizo, mshukuru Mungu. Mungu tumemnyima shukrani. Pumzi tunayovuta hii, Hakikata ghafla, kila mtu anatembea na mtungi wa oxygen. Haleluya. Leo pua zako zinavuta hewa. Leo pua zako zinavuta hewa. Mshukuru Mungu. Unasubiri mpaka pua zizibe ndipo mshukuru Mungu. Mimi ni Mungu nikuponyaye. Tunalindwa na nguvu za Mungu wanangu, kwa njia ya imani zisizo za kawaida. Kuna watu wamehangaika kukumaliza, we una habari, wameshindwa, Mungu amekulinda. Mshukuru Mungu. Kuna watu wanatamani hata hiyo sauti yako wasiisikie, lakini kwa sababu Mungu anataka usikike, wataisikia kigeregere, watakuona kwa sura yako. Walikufuta, Mungu amekuandika jina lako kwenye kitabu cha uzima na kwenye kitabu cha wabarikiwa. Jioni ya leo ubarikiwe. Shukuru Mungu. Lakini angalia, Mungu hatumpi shukrani. Na Mungu kwa sababu anasema kila mwenye pumzi amshukuru Mungu. Wewe imekata. Nakuuliza, imekata pumzi yako? Nauliza, pumzi yake imekata? Nauliza, pumzi yake imekata? Nauliza, pumzi yake imekata? Kila mwenye pumzi, sema kila mwenye pumzi ambaye ni mimi, yanipasa nimshukuru Mungu. Na jioni ya leo, Bwana Yesu nakushukuru. Wangapi wamekufa? Sio wafu wanaopaswa kumshukuru Mungu. Tunaingia kwenye ibada, pambia inapigwa, wengine wastaarabu tu wanaimbiaga hivyo hivyo kama amekufa vile. Kila mwenye pumzi hamsifu Bwana kwa matari, kwa matari, kwa kucheza, kwa kuruka, kwa kinubi. Ruka ruka mbele za Bwana, cheza mbele za Bwana, usimwonee Mungu aibu. Umeokolewa, cheza mbele ya Yesu, cheza mbele yake, piga vigeregere kwa heshima. Yesu anaokoa. Yesu ni Mungu wako, Yesu ni Bwana wako, mtukuze mbele za watu. Yeye ni mwamba wa ajabu. Oh my God, sema amina ya kueleweka. Lakini kanisani unapiga makofi kama vile mikono imekatika. Lakini kwenye disco majoka yanarukwa, unajipinda utafikiri una mifupa. Leo jikunje kwa Yesu, mifupa yake ipate kunyoka, mifupa yake ipate kunyoka. Riaka sakama, riaka sakama. Bwana akusaidie. Hapa ndipo mahali Daudi akaruka akasema, nitamsifu Bwana kwa sababu fadhili za Bwana ni za milele, ni za milele, ni za milele, ni za milele. Mtukuze Bwana mpaka watu washangae. Yeye aliyekupa afya ndiye aliyesema cheza, ndiye aliyesema ruka ruka. Wakati wa rukuruka utapokea uzima, na jioni ya leo pokea uzima kwa jina la Yesu. Atakaye nionea aibu mbele za watu, nami nitamwonea aibu mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Pambio linaimbwa, umetulia kutendereza, unafikiria kwamba ukienda polepole ndio Mungu anashuka. No. Kila mwenye pumzi amshukuru Mungu, amsifu Mungu kwa matari, kwa vinanda, kwa vinubi, kwa kuruka, kwa kucheza, kwa vigeregere na kwa shangwe. Mambo hayo saba ukiyafanya, hakika Bwana haya anasema, kabla haujaomba, kabla haujaugua, kabla haujakabwa, mimi Mungu nitashuka, nitakuondolea mitego, nitakuondolea tanzi. Na jioni ya leo kamata hayo mambo saba, kamata hayo mambo saba. Tanzi na mitego leo inateguka, tanzi na mitego waliokutegea hutaiona tena kwenye maisha yako. Bwana atakupigania kwa sababu umempa nafasi. Uponyaji ni tendo la kimungu la kuondoa mateso, magonjwa, udhaifu kwa mtu. Uhitaji upigwe na stuli kwenye kichwa ndio useme nimepona, au mpaka uanguke. Sio lazima. Neno hili ambalo nimelileta kwako, Bwana anasema kuanzia leo wewe ndani mwako hayatakaa magonjwa, hakutatoka kufa kufa, wala mapoza hayatakuwa ndani mwako, wala kwenye ndoa yako, wala kwenye maisha yako. Yeye aponyaye sasa anashuka kuponya. Inua mikono yako juu kabisa, ukiwa umebeba na sadaka zako mkononi, mwambie Mungu, na kuinulia mikono yangu juu. Naomba Bwana unisaidie. Rudia maneno hayo ukiwa umeinua mikono. Rudia maneno haya. Twende haraka. Nataka niombe. Hata wewe ulioko mtaani, unayesikiliza redio, mambo saba yanakuhusu. Umembeba nani siku ya leo? Namuona Mungu anakwenda kuponya. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nakuinulia mikono yangu. Naomba rehema zako. Bwana wa rehema, leo niokoe. Natubia maovu yangu yote niliyoyatenda, ninayokumbuka na nisiyokumbuka. Bwana Yesu, nakuomba leo uniponye magonjwa yote, komboa uhai wangu na kaburi. We magonjwa, toka leo. We udhaifu, toka leo. Katika jina lako Yesu, najikabidhi kwako, uniponye. Inua mikono yako juu, tulia. Baba, katika jina la Yesu, uweza wako Jehova ukaonekane, uweza wako ukaonekane, nguvu yako ikadhihirike. Wako watu hapa wanaumwa, wako watu hapa wametupiwa majini na mizimu. Roho wa uzima shuka, Roho wa uweza shuka. Wewe uliyewekewa tanzi na mitego ya magonjwa na iapisha kuzimu, piga kelele mahali ulipo sahi, kwa mamlaka niliyopewa katika Kristo Yesu. Bwana, nakamata marango ya giza. Wewe lango la uchawi, piga kelele. Kuna mtu amelogwa asiishi. Umewekewa jini makata, nami nakuapisha wewe Subiani, wewe Makata, wewe Maimuna, wewe Anzura, wewe Jabari, wewe Kibwengo, wewe Kinyamkera, piga kelele jini nyoka. Leo naikamata kila aliyewekewa mauti, piga kelele sasa, jidhihirishe sasa. Nakamata mahali pako, nakamata nguvu yako, nakamata nguvu yako, na ukamata we mauti, nakamata roho ya mauti, nakamata roho ya kifo. Piga kelele kifo, piga kelele kifo, piga kelele makata, piga kelele kaburi, piga kelele mzimu, mzimu wa bibi uliyekaa humo ndani, mnataka damu, piga kelele, itika amri. Mpo, mpo. Ninawaona kila kona, mpo. Nami natuma moto mara saba. Hapo ulipojibanza, hapo ulipokaa kwenye kifua, hapo ulipokaa kwenye tumbo, hapo ulipokaa kwenye kichwa, kichwa chake, kichwa chako kinauma, kichwa chako kinakutesa, kichwa chako kinauma, ya mama yako. Holy Ghost fire, napiga, napiga, napiga. Inua mikono, fumba macho yako, sio mwandishi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila lango, lango la uchawi, baba, lango la uchawi, mama, lango la uganga, lango la uganga, beba huyo mtu, acha nane kwa damu ya mwana-kondoo. Riakatakaba, riakatakama, riakatakama. Inua mikono yako leo, ninapiga waliokamata nafsi yako katika jina la Yesu, akuachie. Yule dada umewekewa ugonjwa ndani ya tumbo lako, ninapiga pepo anayekula mayai ya uzazi ndani ya tumbo.
Walisema huyo hatazaa, hatazaa, hatazaa. Leo ninapiga waliyesema hatazaa, wanakula mayai leo na kunyonga jini chakachu. Piga kelele kwa jina la Yesu, achia.
Usininyonge, usininyonge.
CGM fanyeni kazi.
Nimeamaliza, usininyonge mimi jamani. Mayai nimekula.
Inua mikono yako juu kanisa. Yule aliyekamatwa kwenye malango, walikula mayai yako usizae. Kifua chako kinawaka moto, umelishwa pakanga, umelishwa uchawi, umelishwa uganga tangu ulipozaliwa, tangu ulipozaliwa, tangu ulipozaliwa, tangu ulipozaliwa, tangu ulipozaliwa, tangu ulipozaliwa, tangu ulipozaliwa. Ninauapisha, ninauapisha, ninauapisha. Huyu mtu wamemloga, wameroga watoto wake. Piga kelele, naita uzao wako, naita watoto wako, naita familia yako, mahali ilipokamatwa kwenye lango la bahari, nami natikisa kila mzimu, kila jini, kila pepo, kila pepo, nakamata mzimu wako, kifua chako, kifua chako, kifua chako, kifua chako, umelishwa uchawi kwenye kifua chako, ninauona uchawi kwenye tumbo lako, ninaona uganga, umewekewa uganga. Wanasema huyu atabeba mikoba, hatafanya biashara. Ninamuona dada, wamekudhulumu ndoa yako, wamesema huyu hataolewa, wamefunga mbele yako, wamekutia giza. Piga kelele, giza linaondoka, giza linaondoka mwako kwa damu ya mwana kondoo. Rindaraba seraba, kila mtu uriba romba baraba. Inua mikono yako, tunaanza kungoa sasa. Kataa magonjwa hayo, anza kukataa kila teso lako, kila teso lako, kila pepo waliyekutupia, waliyekutupia, piga kwa moto, piga kwa moto, rakataka, kataa kwa nguvu, usiombe kama umelala. Inua mikono yako, kemea kwa nguvu, kataa hiyo hali, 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 hali ya mateso, kataa magonjwa, usikubaliane nayo, omba kwa nguvu. Dikirai wasefo ramba taka rianda rabaka. Inua mikono, wewe ni kanisa, inua mikono. Operation, kemea kwa nguvu, tumbo lako, kifua chako kinapona, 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 kila pando linang'olewa. Riakasa, riakasa. Kanisa inua mikono, kanisa inua mikono, vitika, indika, saidia watu. Hakuna watu wa kubeba, watu wako chini wanagaragara. Inua mikono yako, huwa ugonjwa, kansa, polio yako ikatae, kataa, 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 kataa. Maumivu ya mgongo yakatae, maumivu ya kichwa yakatae, maumivu ya mgongo yakatae, kwa damu ya mwana kondoo. Anza kuomba, hicho kifo kinaondoka, hicho kifo kinaondoka, hicho kifo kinaondoka. Fisha walisema huyu hatazaa, hatazaa, hatazaa. Wamekamata mimba yako, wamekamata mayai, mayai yako, mayai yako kwenye kizazi, kwenye kizazi, wanataka yafe. Utakufa, utakufa. Naita watoto, naita watoto, naita watoto, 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 watoto walioshikiliwa, walioshikiliwa kwenye malango, watoto walioshikiliwa kwenye malango, piga riakasa, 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 riakasa. Ninapiga hiyo mauti inaondoka, hiyo mauti inaondoka, hiyo mauti inaondoka, hiyo mauti inaondoka. Kanisa omba, kanisa omba, kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa. Kanisa ina mikono nje kwa nguvu, topa nje kwa nguvu, topa nje kwa nguvu, topa nje kwa nguvu, kwa damu ya mwana kondoo uponyaji unaingia. Rombo toko saka, rombo toko saka, ramba taka saka, omba raba kairabo. Naiona kaniki, kaniki inaondoka, naiona kaniki, kaniki inaondoka, naliona kaniki, kaniki inaondoka. Ondoa kaniki kwenye maisha yako. Rimbo sairabo, rombo toko saka, indaraba kairabo. Inua mikono yako, topa nje uchawi, topa nje uganga, topa nje makafara, topa kwa jina Yesu, topa magonjwa yao. Kataa kufa kufa, mwambie Bwana Yesu, ni mikono yako, inua mikono yako, anza kufuta. Unapona mama, unapona dada.
Hicho kifo kinaondoka. Tupa nje kifo, tupa nje kifo, tupa nje kifo. Kifo kinaondoka. Inua mikono yako, leta watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kifo kinaondoka, kifo kinaondoka. Beba watu mlete kwa damu ya mwana kondoo. Kifo kinaondoka, kifo kinaondoka. Kanisa, inua mikono. Hii ni saa ya vita, saa ya kufunguliwa kwako. Yakatae magonjwa. Mimi ni Mungu nikuponyaye. Leo napona sasa. Toka mauti, toka kaburi. Hiyo kaburi lao linaondoka. Funguka sasa.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana. Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.